Mtazamaji bwana, mambo yanazidi kuwa mengi huko mitandaoni, na this time around bwana, kuna mdau hapa amekuja kutoa maoni yake kuhusiana na baadhi ya maneno ambayo ameyazungumza OSTAZ Juma na Musoma. Maana kama unavyojua kwamba OSTAZ Juma na Musoma siku chache tu zilizopita aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anadai kwamba kwa nini Mama Dangote amekuwa akiwachukia wanawake ambao Diamond anawapenda au wanawake ambao Diamond anaamua kuanzisha nao maisha au anaamua kuanzisha nao familia, kuzaa nao. Kwa namna moja au nyingine ni kwamba ikishafikiaga hiyo stage ni kwamba Mama Dangote huwaga anaanzisha ugomvi na wanawake hao. Hiyo ni issue ambayo OSTAZ Juma alikuja akahoji, akauliza kwamba ajui kwa nini mambo kama hayo yanatokea, na mwisho wa siku bwana akaconclude akidai kwamba vitendo kama hivyo vinapelekea watu kuhisi kwamba huyu mama bwana ana mahusiano mengine tofauti na mwanae. Sasa hiyo kauli bwana imewakwaza wadau mbalimbali huko mitandaoni na wamemsihi Diamond bwana asifumbie macho ili swala, ni kwamba amfungulie mashtaka rasmi kabisa OSTAZ Juma na Musoma kwa kile ambacho amekizungumza huko mitandaoni kwa kudai kwamba Diamond au mama mzazi wa Diamond ana mahusiano mengine tofauti na Diamond Platnumz, jambo ambalo ni kama vile OSTAZ Juma amejaribu kuchafua brandi ya Diamond Platnumz. So hebu msikilize hapa mdau akielezea kuhusiana na hiyo issue.
Wazazi wetu na wao ni binadamu. Wazazi wetu na wao wanayo machoice. Wazazi wetu wanakosea vile vile, lakini wanalindwa kwa sifa ya mzazi. Akishakuwa mzazi wako hata akosee, ndo maana wakaleta ile kauli kwamba mzazi akosei. Ni picha tosha. Hauwezi mlazimisha mzazi wa fulani ampende fulani kwa sababu ya nini? Ni hemuko yako bwana. Mamake Diamond hampendi Zuchu kabisa. Baada ya Zuchu kutoka kule hospitali, walivyofika pale nyumbani, mama Diamond yani hakuwa kabisa na nani habari na Zuchu. Zuchu ana ile jini msemesha, yani mama wala hana kabisa time naye yeye, yani mama kamwahi tu mtoto yani kuangalia sura, je, sura ya kwao, lakini hauwezi mlazimisha. Ila hapo ndio sasa mjue baba yake Diamond mzee Nasibu pale aliingia cha kike pale, mzee Nasibu pale amepata kazi pale kumbe. Lakini yote kwa yote, sijapenda maneno ya OSTAZ Juma na Musoma. Kwa mimi kusema kweli, namuomba Diamond amfungulie kesi, amfungulie kesi ili iwe fundisho kwa wengine. Maneno ya ambayo Kanani yasema, yani maneno machafu, maneno makali. Diamond amfungulie kesi, amfunge ule, ili kuwepo na nini, heshima. Umeona, hauwezi mvamia mzazi wa mtu vile, Ukaanza mtukana, anatembea na mwanae sijui nini. Ah, jamani, sio. Diamond na usimuonee huruma, usimuonee huruma kabisa, mfundishe adabu.
Naam, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hao ni wadau mbalimbali ambao wamejitokeza kuhusiana na kile ambacho alikizungumza OSTAZ Juma na Musoma dhidi ya Diamond Platnumz. Naam, mtazamaji, bwana, mambo ni moto kwelikweli. Kiukweli ni kwamba ukipita katika mitandao ya kijamii basi moja kwa moja lazima utakutana na taarifa hizi ambazo nakuletea, lakini tunakuletea kiundani zaidi kwa kila kitu ambacho kinaendelea wakati ambao Zuchu bado yuko hospitalini. Ukizingatia kwamba ni Zuchu bwana amefanya surprise na ameonyesha jinsi gani ambavyo anajiamini, kwa sababu ukiangalia upande wa Wema Sepetu, yeye wakati Wema yuko mbioni kujifungua, Mambo kidogo yalikuwa tofauti kwa sababu Wema yeye bwana hakutangaza rasmi kwamba kwamba yuko na ujauzito. Ni kwamba Wema amekuja tu kuwashtukiza watu mbalimbali kwamba tayari ameshajifungua. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba Wema yeye upande wake bwana alikuwa anatafuta mtoto kwa muda mrefu, kwa hivyo basi hata kutangaza kwamba yeye ni mjamzito alikuwa anajua kabisa kwamba italeta husda na maneno mengi mitandaoni. Kwa hivyo basi Wema Sepetu bwana akaamua afanye hilo jambo kwa siri ya hali ya juu, na mpaka baby shower yake ilikuwa ni ya siri, walihudhuria watu wake tu wa karibu ambao walikuwa na uwezo wa kutunza siri hiyo. Lakini baada ya Wema kujifungua sasa ndipo akaanza kuposti picha akiwa yuko na ujauzito, akaposti videos za baby shower yake, akaposti ushahidi akiwa yuko hospitalini wakati anajifungua na mambo mengine mengi. Sasa basi jambo ambalo bwana tumekuja kulishuhudia this time around ni kwamba kwa upande wa Zuchu bwana yeye ameonyesha kujiamini kweli kweli, kwa sababu kipindi yuko na ujauzito of course alikuwa anafanya siri, japokuwa kila mtu alikuwa, watu wengi sana walikuwa wameshaanza kufahamu kwamba Zuchu ni mjamzito. Lakini baadaye bwana ni kwamba siku ya juzi, kama unakumbuka, tulikuletea taarifa hapa Trend TV kuhusiana na baby shower ya Zuchu pamoja na gender reveal ambayo aliifanya nyumbani kwake Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Ambapo katika sherehe hiyo bwana ni kwamba Zuchu bwana alionyesha kwamba tayari yeye ni mjamzito na anakaribia kujifungua. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba tarehe ya kujifungua kwa Zuchu iko karibu kiasi hicho, lakini yeye alionyesha kwamba tayari ni mjamzito na akaonyesha kwamba ana expect kupata mtoto wa kike. Na baada ya hapo ni kwamba bibie Zuhura bwana kweli the next day tukapata taarifa kwamba yuko hospitalini, na siku iliyofuata tukafahamishwa kupitia ukurasa wa Diamond mwenyewe kwamba tayari Zuchu ameshajifungua mtoto wa kike. Kwa hiyo kwa upande wa Zuchu bwana amekuwa na kujiamini, yani ameonyesha tokea akiwa ni mjamzito kabla hajaenda kujifungua, ameonyesha, kila mtu akawa anafahamu, kwa hiyo kila mtu akawa anasubiri kumuona Zuchu akiwa anaenda kujifungua, tofauti kabisa na watu wengine ambao waga wanafanyaga siri mpaka pale wakishajifungua tayari ndipo wanapokuja kutoa taarifa, lakini Zuchu yeye ametoa taarifa kabla hata hajaingia leba. Na sababu ambayo inafanyaga watu wengi sana wanafanyaga siri mpaka wakishajifungua ndo wanakuja kutoa hizo taarifa ni kutokana na kwamba wanaogopa mambo ya husuda, kuweka vitu mitandaoni bwana. Watu wengi sana huwaga wana hofu kuona kama vile watapigwa majuju na vitu vingine kama hivyo, lakini bibie Zuchu yeye kwake imekuwa ni tofauti. Ameamua kujiamini na kuonyesha wazi kwamba ni mjamzito na anaenda leba, na of course ameenda leba na amejifungua salama, jambo la kumshukuru Mungu. Na baada ya kujifungua ndo hivyo bwana, mambo ni mengi, video ni nyingi kweli kweli, yani hata ukipita kwa Wasafi wenyewe wamekuwa wakiposti video nyingi sana na kuna mengi sana makubwa yanakuja, kwa sababu sasa hivi hapa watu wengi sana walikuwa wanasubiri tu wamuone Mama Dangote, Esma Platnumz, watu ambao walikuwa na ugomvi na Zuchu, waweze kuwaona na wenyewe nao pia wakijumuika na familia pamoja na ukoo mzima wa Diamond hospitalini. Maana jambo ambalo linafahamika ni kwamba Esma Platnumz bwana na bibie Zuchu wana ugomvi, lakini pia Mama Dangote naye pia hana maelewano mazuri na Zuchu. Hivyo basi tokea enzi zile ambazo Zuchu akiwa bado si mjamzito, mahusiano yake na Diamond kidogo kwa namna moja au nyingine yalikuwa yana mashaka mashaka upande wa ndugu zake hao wawili wa muhimu kabisa katika maisha ya Diamond Platnumz, namzungumzia Esma Platnumz pamoja na Mama Dangote mwenyewe. Lakini at the end of the day jambo ambalo tumekuja kulishuhudia bwana ni kwamba tayari Zuchu kumbe ameomba msamaha na ametaka kuwepo na maelewano baina yake yeye na familia nzima ya Mama Dangote, akiwemo Esma Platnumz akiwa kama dada wa Diamond Platnumz. Kwa hivyo basi hiyo bwana inaonyesha jinsi gani ambavyo Zuchu bwana ameamua kutafuta amani, ameamua kutafuta ile peace kwa ajili hata mwanaye akija akizaliwa bwana.